Swali la kwanza, kwa kutaja mifano mitano kutoka kwenye hadithi, eleza ni kwa nini hadithi hii ikapewa anwani Fadhila za Punda. Kwa hivyo hapa unaulizwa tu ufaafu wa fadhila za punda. Anwani na inatokana na methali ya fadhila za punda ni mashuzi. Kwa hivyo ni pale ambapo mtu unamtendea wema lakini yeye anakulipia kwa ubaya. Kwanza, Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani na baadaye anauza kanisa ili awanie gavana. Kwa hivyo umeonyesha pande mbili. Kumbuka kuwa methali ina pande mbili. Kuna fadhila iliyoonyeshwa kisha kuna ile mashuzi. Kwa hivyo kuna kule ameachiwa, fadhila ni kuachiwa kanisa upande wa kwanza na mashuzi ni pale ambapo anauza kanisa. Lilia anampenda Luka na anamshawishi babake akubali kuwabariki, lakini Luka anamsaliti Lilia anapokuwa gavana kwa kumpiga makofi na teke la tumbo. Kwa hivyo unasema kuwa fadhila hapa inaonekana wakati anamshawishi babake. Anamshawishi babake ambariki ili aweze kumuoa nani? Luka. Lakini naye Luka anamlipia kwa kumpiga. Pia Luka anasaliti Pastor Lee baada ya kukubali na kumfadhili elimu, baadaye anakuwa na uhusiano na mtoto wake anayemtesa baadaye. Kwa hivyo kumbuka kuwa Pastor Lee Imani anakubali kumfadhili kielimu, anamsaidia, anamfadhili kielimu Luka, lakini baadaye yeye anapoanza kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Lilia, anaanza kumtesa. Pia Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani, lakini yeye baadaye anafanya nini? Tulikuwa tumezungumzia. Kwa hivyo pia tunaona kuwa Luka anawahubiria waumini wanamwamini, si ndio? Na wanakuja kwa wingi, lakini anawasaliti waumini kwa kuuza nini? Kanisa na kuingia siasani. Hata unaweza kusema kuwa aliwasaliti kwa kuacha kufanya nini? Kuhubiri na kuingia katika nini? Siasa. Pia Luka anamtendea uovu mkewe anapokosa kuandamana naye kwenye kampeni. Kwa hivyo hapa unasema kuwa Lilia anampenda Luka, lakini Luka anamtendea uovu kwa kumwita nini? Nguruwe. Si anamuita nguruwe wakati anasema amenona kama nguruwe, wakati ambapo anakataa kwenda naye kampeni. Luka pia anawasaliti wananchi waliomchagua kwa kutotimiza ahadi alizowatolea wakati wa kampeni. Kwa hivyo hapa fadhila zinazotendewa ni watu wanamchagua kama gavana. Hiyo ndio fadhila, si ndio? Wanamchagua kama gavana, lakini yeye anawasaliti kwa sababu yeye hawatimizii ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Hatimizi ahadi alizowatolea wakati wa kampeni. Lilia anampenda Luka hadi wanaoana, si wanaoana? Anakubali kuolewa na Luka, lakini yeye ana fadhila. Mashuzi hapa yanaonekana wakati ambapo Luka anahusiana na mwanamke mwingine nje ya ndoa. Yeye ni kiruka njia, anahusiana naye nje ya ndoa. Pia tunaona kuwa fadhila ziko tofauti. Luka anahusiana na yule kiruka njia, si ni anamuita kiruka njia? Na kiruka njia huyu anamsaliti. Anamsaliti baadaye kwa sababu wakati anamtembelea kwenye hospitali anajulishwa kuwa huenda asiweze kutembea, si ndio? Anaacha uhusiano naye, si anaacha uhusiano naye? Kwa hivyo pia yeye anaonyesha mashuzi huyo kiruka njia. Pia tunaona kuwa kulikuwa na mmoja ambayo Lilia. Lilia anampenda babake na amekuwa na babake kwa muda, si ndio? Pale kwenye kanisa. Lakini babake Lilia ambaye ni Pastor Lee Imani anamuonyesha mashuzi nani? Anamuonyesha Lilia mashuzi kwa kumridhisha Luka kanisa. Si alikuwa anapaswa kuridhisha nani kanisa? Lilia, si ndio? Alikuwa anapaswa hata Lilia alikuwa anashiriki katika darasa la mabalehe. Kwa Hivyo alikuwa anapaswa. Kwa hivyo yeye hapa mashuzi yake yanaonekana wakati ambapo Pastor Lee Imani anamsaliti Lilia kwa kumrithisha Luka nani? Kanisa. Si ni sawa?